MTZ TV, fahari ya macho yako.
Hapo kidogo kile ambacho kimeweza kuandikwa katika magazeti ya siku ya leo, na nakwenda kucheki ni intro tu ile ya mwanzo ambayo imeweza kwenda kuandikwa. Nikajaribu kupitia kwa kurasa za mbele kwa intro kile ambacho kimeweza kuandikwa katika magazeti ya siku ya leo. Naanza na gazeti la Uhuru ambapo inasema habari yake kubwa ambayo imeweza kuelezewa na wino mweusi kwa maandishi makubwa pale, anasema polisi yatangaza mapambano, Inspector General Sirro awatumia salamu wauaji kule Pwani na mwingine auawa Rufiji. Makinika ya waponza Bulaya Mdee ipo katika ukurasa wa pili, hiyo kama utaitafuta pia utaweza kuisoma kwa uzuri. Lakini pia rais awapandisha vyeo maofisa magereza. Hii imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wakati wazee wasiokuwa na uwezo kupewa vitambulisho, imeandikwa pia katika ukurasa wa 4. Balozi Karume ataka mdogo wake kubadilisha ubini, ni baada ya kuhama CCM na kujiunga na Kafu. Hiyo ni habari ambayo imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 4 pia. Lakini pia kuna habari nyingine hapa ambayo ipo katika ukurasa wa 4, Anna Mghwira aanza kazi ni baada ya kuapishwa. Nikacheki habari nyingine katika gazeti la Habari Leo, naangalia kurasa zile za mbele na za nyuma. RC Mghwira anasema mimi sio mpinzani wa maendeleo. Lakini msajili mbana Maalim Seif ofisi mpya. Wakati kuna habari nyingine hapa inasema wabunge wataka maji umeme ziongezewe fedha, ni kwa bajeti kuu inayowasilishwa kesho. VAT ipunguzwe, bia soda zipande bei. Hii imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kwa mengi zaidi unaweza kuingia katika ukurasa huo wa 3 na kuweza kwenda kucheki kwa uzuri kile ambacho kimeweza kuandikwa katika gazeti hilo. Magazeti ni mengi ambayo yameweza kuandika habari nyingi. Hivyo kulingana na muda chapo nikajaribu kucheki na habari ambazo zimeandikwa katika gazeti lingine la Majira. Nasema Ndesamburo azikwa aache historia Moshi. Askofu Shoo anasema mliopo madarakani mjitathmini mnavyotumia madaraka yenu. Alitumia kipato chake kuchochea maendeleo ya wananchi wote. Asante. Ipo katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira, unaweza ukaifuatilia na kuweza kusoma moja kwa moja. Wakati Magufuli atengua kitendawili cha URC wa Anna Mghwira akabidhiwa ilani ya CCM. Lakini bilioni 16.9 kunufaisha sekondari 1696. Hiyo ipo katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hilo la Majira. Chapchap nikaangazia zile habari za michezo, nikianza na gazeti la Uhuru. Habari kubwa inasema Simba yaikosa Everton, Stars yarejea ikiwa fiti. Hiyo ipo katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma. Lakini pia Mapro kunogesha ligi Mwakyembe. Ndivyo ambavyo imeweza kuandikwa katika gazeti hilo la Uhuru. Nikacheki na gazeti la Habari Leo, kurasa ya michezo inasema Simba ya kwepa Yanga Sports Pesa Super Cup. Imeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine inasema Azam yaipiga bao Yanga usajili wachezaji wa kigeni Yanga Simba wazua zogo bungeni. Hiyo ipo katika Habari Leo. Nikamaliza na gazeti la Majira hapo, ukurasa wa nyuma inasema Simba ya ng'ombe zaifuata Singida United. Lakini Stars kuivutia kasi Lesotho kurejea leo tena Misri. Mimi naitwa Musa Khalid, you can call me Musa Ba. Una nafasi kuendelea kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa Facebook Musa Khalid mkwaju Musa by HP, lakini pia Twitter pia una nafasi kuweza kunifuata kupitia jina la Musa N Khalid, wakati Instagram Musa Khalid 20. Itakuwa ni vyema kama tukaonana kupitia mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia una nafasi pia ya kunicheki kupitia blog yangu ya jamii kwa kuweza kuhakikisha kwamba naingia na kuweza kusoma chochote kile kinachokuwa kinapostiwa, kinachoandikwa kwa kila siku, zile habari na matukio ambazo yanakuwa yanajiri kwa siku nzima, ama kwa muda wote ule ambao wewe unafahamu ni muda wa habari, kupitia blog ya jamii ya Musa TZ blog. Asante sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja nami,